Amina.
Amina, pole na hongera kwa safari.
Asante.
Karibu sana Tanzania.
Asante.
Kwa ambao hawakufahamu kwa majina yako, unaitwa nani ili Watanzania waweze kufahamu? Mimi naweza nikatamka alafu nikataje isivyo sahihi.
Ni Pastor Ibrahim Kaseya.
Karibu sana Tanzania.
Asante, asante.
Karibu sana. Tumepata taarifa kwamba kwaya au kundi la kusifu na kuabudu linalofahamika kama Matumaini Celebration watafanya ibada hapa Dar es Salaam. Watanzania wanatamani kufahamu hii ibada imekaeje kaeje na mengi yanayohusiana na hii ibada.
Matumaini Celebration ina lengo kubwa ni kuwatia watu moyo na kupeleka habari njema kupitia mwimbo, uimbaji. Ndiyo.
Na Watanzania watarajie nini kwenye ibada hii ambayo itafanyika hivi karibuni?
Acha tuambie Watanzania kusema tutakuwa na muda mzuri ambapo mioyo za watu zitapata kutiwa nguvu na neno la Mungu litahubiriwa na watu watafarijiwa kweli.
Watu wengi wamekuwa wakiuliza na wakicomment katika kurasa wa social media mbalimbali kwamba kama je, kuna kiingilio na ibada hii itafanyika wapi? Tafadhali unaweza ukawaambia.
Kweli ndio ibada itafanyika kwenye The Superdome Masaki hapo, na hakuna kiingilio lolote, sababu lengo letu ni kukutana na mioyo ambapo ina mashida, mioyo ambapo imevunjika. Najua hatuone vyema kuweka kiingilio, tunataka tuwapate watu wote.
Kwa hiyo itafanyika Superdome Masaki na hakutakuwa na kiingilio.
Itafanyika kwenye The Superdome, hakutakuwa kiingilio lolote.
Tarehe ngapi?
13 Julai.
Tarehe 13 mwezi wa 7.
Wa saba.
Yes, Watanzania wanataka kufahamu zaidi Matumaini Celebration ni kundi kutoka wapi na inajihusisha na nini haswa?
Matumaini Celebration inafanyika na kundi la Sentinel, na hiyo tuna hiyo onyo ya kwenda kukutana na mataifa lolote, kama vile neno la Mungu inasema, endeni ulimwenguni popote na muwatangazie habari njema na kuwafanya watu wangu waje mitume wangu. Niyo Matumaini Celebration, tunafanya hiyo kazi kwenda kukutana na mioyo za watu, kuwafariji, kuwahubiri neno la Mungu, na tunaamini kusema Mungu atakutana na mioyo ya watu hapa.
Kwa Mungu atakutana na mioyo ya watu siku hiyo tarehe 13 mwezi wa 7.
Ndio. Hiyo nilitaka kuwakaribisha wakaaji wa Dar es Salaam na kando kando, Nairobi, Burundi, mahali popote, karibuni hiyo tarehe 13 hapo The Superdome. Naamini kusema watu watafarijiwa na watu wataona mkono wa Mungu, sababu haiko mara ya kwanza tumeshawahi kufanya hiyo tamasha na tunaona kuna maushuda mengi. Tunawakaribisha wote.
Asante.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Asante.
Ndiyo, aksanti, tunapika aksante kwa bantu bote. Tuko hapa Tanzania tufanye kazi ya Mungu. Tunakaribisha watu wote bafike, tumushukuru Mungu, tumwabudu Mungu na tunaamini Mungu atarudisha tumaini ndani ya mioyo ile ilikuwa kuvunjika. Karibu sana, Mungu awabariki.
Kionjo kidogo cha nyimbo.
Matumaini ya moyo wangu, e Bwana, ndani yako ni kama mlima wa Sayuni usiye tingizika.
Haleluya. Tunampigia Bwana makofi. Asante sana.
Asante. Merci. Asante.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.